Hakuna Mungu. Mambo ya Mungu ni hadithi tu za kupotezeana muda. Mungu hayupo, mara sijui Mungu ni wewe mwenyewe. Kuna watu ambao ukiwahubiria, ukiwaambia habari njema kuhusu wokovu, kuhusu kumpokea Yesu, wanasema kwamba Mungu hayupo. Kwa hiyo usiwaletee habari za Yesu kwa sababu hizo ni hadithi tu za uongo kama za sungura, kamwambia fisi kaniletee maembe, alafu kaenda kuchuma maembe kule, kamfuata na viboko kamchapa huko amevaa mavazi ya kijeshi ili asijue kwamba ni yeye amemchapa, akijifanya ni mwenye miti. Anaona kama vile ni hadithi tu zile za Abunwas. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba hauhitaji kumuona fundi aliyejenga nyumba ili uthibitishe kwamba yupo fundi aliyejenga hiyo nyumba. Ila uwepo tu wa nyumba bila kumuona fundi unathibitisha mwenyewe katika akili yako kwamba yupo ambaye amejenga hii nyumba. Kwa hiyo hata ukitazama dunia namna ilivyo, muonekano wake, milima, mabonde, miti, kila kitu ambacho nakiona, wanyama, mimea aina zote, pamoja na wewe mwenyewe, na namna ambavyo dunia inaenda, haupati majibu kwamba yupo mtu ambaye alikaa akapiga hesabu akaona ni design, niweke hiki kikae hiki hivi na hiki kikae hivi na vile. Hauoni kitu kama hicho, mtu wa Mungu. Unataka mpaka uone kabisa kwamba anajenga ndio uthibitishe kwamba yupo. Lakini kabla sijakupeleka mbali, nataka nikulete hapa kwenye Zaburi sura ya 14. Kwa kila mtu ambaye anasema hawezi kumpokea Yesu, usimpelekee masuala ya wokovu kwa sababu hizo ni hadithi tu, ni mambo tu ya kusimulia. Na mpeleke kwenye Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza, ambapo neno la Mungu linasema hivi: MPUMBAVU amesema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nirudie tena. Anasema hivi katika Zaburi 14:1. Sio mimi, ni Mungu mwenyewe anasema hivyo kwamba mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Kwa hiyo mtu yeyote ule anayetumia hicho kigezo cha kusema kwamba hakuna Mungu, hizo ni hadithi, kwa hiyo hakuna haja kumpokea Yesu, ni kwa sababu ni mpumbavu. Ni mpumbavu kwa sababu gani? Anapotazama, anavyoangalia, anavyofikiria namna kila kitu ambavyo kilivyo katika hii dunia, anahisi kama vile ni kwa bahati mbaya tu, kwamba hivyo vitu vina avyojioperate, mfumo wa jua, sijui nyota, kila kitu ambavyo vimekaa kwenye sehemu zake, kwamba vile labda vimetokea tu ni kwa bahati mbaya, hakuna ambaye amehusika. Ni mpumbavu, Biblia inasema, sio mimi.